Okay, karibu katika update za burudani. Mimi naitwa Lati LATY. Design kama kumeibuka makundi tofauti tofauti wanaopinga tuzo za sinema zetu International Film Festival Awards, lakini pia wapo ambao wanasapoti tuzo hizo. Yes, moja ya kundi ambalo linapinga ni kundi ambalo Steve Nyerere yupo. Nazungumzia lile kundi ambalo kama hawaelewi hivi hizo tuzo zimetolewaje tolewaje. Kupitia mtandao wa kijamii wa Instagram siku chache zilizopita, Steve Nyerere alishuka na kuponda baadhi ya vitu vinavyoendelea hivi sasa, ikiwemo tuzo za sinema zetu ambazo zilitolewa Aprili mosi mwaka huu, huku akioji mchakato mzima ulivyokwenda katika ugawaji wa tuzo hizo. Lakini pia Steve alienda mbali kidogo na kuhoji mbona hakuwaona wasanii kama Ray, JB, Rami Girls, lakini pia hakumuona Aunty Ezekiel, Shamsa Ford, Irene Uwoya katika tuzo hizo. Lakini kama vile Steve Nyerere hakuamini kwamba kuna mwigizaji peke yake wa kuchekesha upande wa kiume, akahoji mbona hakumuona Tausi Ndegela, hakumuona Asha Boko, kwani wanafanya vizuri. Lakini pia Katrina Karatu naye pia hakuwepo. Steve ameongea mambo mengi sana kuhusiana na swala zima la tuzo akidai kwamba hasijatenda haki. Lakini Mrisho Mpoto kupitia mtandao wake wa kijamii wa Instagram kaamua kumtolea uvivu Steve na kumwambia aache gubu. Steve ameambiwa aache gubu bwana, na kuambiwa kwamba support vitu vinavyofanyika nyumbani katika sekta ya burudani ili hatua iweze kupigwa kwa wadau wa filamu pamoja na muziki nchini Tanzania. Kupitia mtandao wa kijamii wa Instagram katika ukurasa wa Mrisho Mpoto ameamua kushuka hivi na kumwambia Steve Nyerere, Steve Nyerere, mbona huna jema ndugu yangu? Uzalendo ni hali ya mtu kujitoa kufa na kupona kwa taifa lako kwa ajili ya maslahi na tija kwa taifa. Nikakusikia kwenye vyombo vya habari unasema uzalendo ni projekti yako, tena ukaenda mbali zaidi ukasema ni dandia projekti yako kwa mbele. Nikahisi tofauti kidogo kwa kweli, kwa kipindi cha jua kali kidogo. Sasa hivi umeibuka na kuanza kuponda tuzo za sinema zetu ambazo ndizo kwanza zinaanza, ili kujaribu kurudisha heshima ya filamu zetu ambazo wewe umechangia kufa na kupona. Huoni unakatisha tamaa watu wenye nia njema na filamu? I mean, ameoji Mrisho Mpoto akaendelea kuongea, ebu punguza gubu ndugu yangu, angalau tuwe na kitu kimoja chenye heshima cha kujivunia kwenye tasnia ya uigizaji. Zile tuzo zilizotolewa ni kwa wenye umiliki wa filamu na aliyewasilisha kwenye mashindano na sio anayeonekana kwenye runinga. Sio lazima upewe unayemtaka wewe Steve. Nilijua kile kilikuwa kipindi cha jua, hiki ni kipindi cha mvua, labda utanielewa kidogo. Wadau na mashabiki wa filamu msikatishwe tamaa. Hayo ni baadhi ya maneno ya Mrisho Mpoto akimwandikia Steve Nyerere na kuambia wadau wa muziki pamoja na filamu nchini wasikatishwe tamaa na vitu ambavyo anaongea Steve Nyerere kuhusiana na tuzo hizo za sinema zetu.